Worry. Masio Hulo anasema kwamba uko all the way from Daraja Mbili Kisumu. Welcome, welcome, welcome. Janet Mwaforo watching from Voi. Mayo, Voi. Salamu ya Voi ni kusemaje nitajua baadaye. Leo nitajua. Okay, mwingine Nicholas Njeru nikiwatch na watch nikiwa Umoja. Sawa sawa. Wapendwa, wakati umefika kwamba I want to welcome our guest. Is a wonderful minister of the Lord, is a pastor, is a mother, is a wife, is a mentor, mentee, is a coach. She's everything in one. So I thank God because of her. So I don't talk a lot. We'll have a moment with her. Kama uko sehemu za pwani, uko Taita, Mombasa, Kwale, Kilifi, Ndiani, ama sijui nje, huko yote naweze ku wakati kwamba ni yenu. DJ, I want to welcome our guest in style. Wapi nduru kwa vile nduru? Chirrrr! Nduru hakuna?
Pata off guard.
Upata off guard, sawa. On stage is our guest that's coming with one of our song. Let's go, DJ.
Sijaliwa anukunifunyire nikula, sijaliwa aba nakuneka nguma. Sijaliwa aba anukunifunyire nikula, sijaliwa aba nakuneka nguma. Sijaliwa aba anukunifunyire nikula, sijaliwa aba nakuneka nguma.
Kadibusiria dimare burumwengu mlazi uditesie isekechaliwa na oho kukakia idime kuseburie kaunga sena ukutesie kusekechaliwa waditanya na ndengwa rose nandasanya ra burumwengu oho kwa ichi mazarose dibonyaga olamanya magesho gedu gose omanya seti digendaga apana seti iyoreshaga.
Sijaliwa anukunifunyire nikula, sijaliwa nakuneka nguma. Sijaliwa anukunifunyire nikula, sijaliwa nakuneka nguma. Sijaliwa anukunifunyire nikula, sijaliwa nakuneka nguma.
Maisha gereko gendoni elalindu mfondo wasea abaditesie lisekuliwe mkiri ini samtamu nasea kubusirilo navosendenyi abovi kuneke nguma nitesie niseliwe hapa mabonyo gako uzuri wako wanidimisha gose wala mkiri odu ndokuneko nguma seliwe uba gwako ndwangi uzuri gwako wanidimisha gose mkiri odu ndokuneko nguma.
Sijaliwa anukunifunyire nikula, sijaliwa nakuneka nguma. Sijaliwa anukunifunyire nikula, sijaliwa nakuneka nguma. Sijaliwa Nyire nikula, sijaliba, nakuleka
Baba.
Wee, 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 wee. Ai! Father, we thank you, give you praise. That one is super powerful.
Amen.
Having pastors in the show, I'm telling you, heaven just opened at the beginning. We, woman of God.
Yes.
Acha nitoe kofia nishimu wa mafuta. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Karibu hapa Heaven Bound.
Amen. Asante.
We thank God for having you.
Asante.
We, wacha breathe in kwanza, breathe out, I breathe away, I breathe home. Yes. Hizo song imenipeleka haire haire. Naonga haire haire. Yeah, I have a there are people watching, and therefore I thank God because of our sister here. I want them in the next few minutes aweze kutambulisha majina yake. Najua amesweat. Yeye ananiambia amesweat, amesweat sana. Tutamshughulikia hapa. Acha nipanguze yangu kwanza napotafutua yake. Yeah, they are working. Yes. Naona Felo akisema kwa kona nashangaa kunaendaje. Wasambaleke imetoa jasho hapa ndani. Thank you, thank you so much. Nasema working on. Okay, before that happens, kindly now naomba tu tutambulishe majina yako. Ni nani huyu ambaye tuko na yeye, ambaye tuko na hapa ndani ya studio, ambaye ni wa heshima hivyo, ni wa anointing kubwa sana. Naomba dada yangu, mimi nakujua. Naona ameshughulikiwa leo hapa ndani, tunakwambia tuko na mazuri makubwa makubwa. Yes, yes. Rumba tuko juu, tuko mbele, tuko BA, tuko mambo sawa, tuko rada sana. Thank you so much. Yes. Alikuwa na breathe, alikuwa anapunga hewa. Ya kupunga hewa, ya kudance rahisi. Nimetoa hapa left leg zangu mbili hapa, naenda hivi, napiga right and left. Sikujua, sijui kudance. Wajiweza peke yangu hapo kwa show, lakini all in all, thank you so much. Wow. Tumeshapumzika kutosha. Naomba waambie sasa wapendwa, nadhani kamera yako ndio hii inaniangalia hapa hapa IP. Waambie ni nani ambaye tuko na hapa ndani siku ya leo.
Aha, kwa majina yangu naitwa Pastor Agnes Murwa. Nimeokoka na Kristo ni Bwana katika maisha yangu, na nashukuru Mungu kwa sababu ya kipawa cha uimbaji ambacho amenipatia. Ndiyo.
Wow, Pastor Agnes.
Yes.
Mimi nakufahamu vizuri sana na nakujua kama mtumishi wa Mungu.
Amen.
No, baadaye utaambia church imeloketiwa wapi, utaniambia baadaye. Kwa sasa nakujua tu huyu Agnes Murwa ni mzaliwa wa wapi? Cause nyimbo tumezimba hapa lugha za inakaa Kiswahili si Kiswahili, inakaa hata sijui, na napata maneno nazikula natafuna, najaribu kumeza imezeki, lakini all in all ndani ya roho.
Yeah.
Pastor Agnes anatoka wapi? Mzaliwa wapi?
Pastor Agnes ni Mtaita. Mama yangu na baba yangu ni watumishi wa Mungu, Pastor Kesensia na Pastor Granton ni Wataita, na so mimi ni Mtaita mwenyewe, na tumekuwa tukiishi Mombasa miaka yote, lakini nashukuru Mungu kwa sababu ya neema ya kuzaliwa Mtaita.
Hey, hiyo neema ni nzito. Baba na mama ni wachungaji wa Taita wote. Ni wachungaji.
Baba na mama ni wachungaji, lakini wako na kanisa Mombasa, Rabai, Trolik Rabai.
So tuko na Pastor Agnes, mtoto wa pastor ambaye ni mchungaji na pia ni mke wa mchungaji.
Yeah.
Hey, tuna sail together.
Amen.
We are sailing together in the same boat. And God bless you so much for the anointing you carry.
Amen. Amen. Amen.
How do you find it handling music ministry, if I use that as a gospel minister, handling ministry as a pastor, and at the same time as a wife in the house with children?
Yeah.
How do you manage this and you make them all, none of them to feel like imetengwa?
Aha.
How do you do it kindly?
Nashukuru Mungu sana kwa sababu ya kunifanya kuwa mtumishi wa Mungu.
Yes.
Mungu kabla akufanye kuwa mtumishi wake uweze kumtumikia, kitu cha kwanza huo amekuandaa. Kwa hivyo Mungu kuniandaa kule, yale maandalizi yote nikiwa binti, Mungu alikuwa ananiandaa kwa sababu alijua nitaolewa na mtumishi wa Mungu ambaye ni Apostle David Murwa. So nafikiri katika maandalizi Mungu huo anaandaa, kwa sababu nilikuwa kwa mikono ya mfinyanzi, na huyu mfinyanzi wakati anakifinyanga chombo, yeye ndo anajua hiki chombo kitafanya kazi wapi na kwa njia gani.
Amen. Yes, yes, yes. Yes.
So mfinyanzi aliponifinyanga akajua hiki chombo kitafaa kwa ajili ya kazi ya ufalme kuwa mke wa mtumishi wa Mungu.
Amen.
Na ndio Mungu akagusa mtumishi wa Mungu tukaoana. Na pale tulipooana Mungu akatusaidia. So sikuolewa kwa ile nyumba na nikalemaza huduma.
Lakini nilipoolewa kwa ile nyumba, nimechangia sana huduma kufika mahali imefika. Kwa sababu kile chombo kilichofinyangwa miaka ya nyuma, Mungu alijua kitafanya kazi kuwa mke wa mtumishi.
Amen.
Na hivyo kuwa kwangu mke wa mtumishi na pamoja na zile huduma ambazo Mungu amenipa kuwa mwimbaji, hazijalemaza kazi ya Mungu.
Amen.
Kwa hivyo zote zinaenda sawa kwa sababu neema imezitosheleza.
Amen. Wow, this is so great, man.
Amen.
That's so powerful. Naona amekuwa mkononi pa mfinyanzi. Unasikia mzuri. Wengine wana hiyo part sijapata kwa I've brought many people in this show, lakini leo umeiguza vilivyo. And I feel my heart I could invite you here early enough hata uachilie neno, the word of the season.
Amen.
Hiyo ndio zile kwa mapastors, but I believe and I have no doubt even that has got someone in a special way.
Amen. Amen.
Now I found that ulikuwa ushaandaliwa. But the way God can't give you a task that he has not prepared you for.
Very true.
He cannot take you to a battle that you've not been trained.
Very true.
You have to prepare psychologically, mentally, spiritually, and socially. Ya kwamba this is what you want to handle and you can manage it.
Na ndio maana unaona maandiko yanasema ya kwamba wakati Daudi alikuwa anamenyana na simba na dubu, ye hakujua mbele kuna Goliathi.
Yes. Hakujua.
Lakini aliminyana na simba na dubu na akaokoa yule mnyama alikuwa kwa midomo yao. Na Biblia inasema kwamba alirarua midomo na akakomboa.
Alirarua. Hey.
So wakati alikuja kupatana na Goliathi, hakuwa anajua hiki ni kitu cha kunishinda.
Yes.
Alisema ya kwamba huyu Mfilisti asiyetahiriwa, mimi huko nyuma kuna vita nimezoea, kuna neema nilifundishwa, na ile neema nilifundishwa ilinipa ushindi kwa simba na dubu, na leo huyu Mfilisti asiyetahiriwa namalizana na yeye.
My friend, this Philistine, uncircumcised Philistine. Hey, hey! My God will allow you to survive. Sasa leo kama hujatahiriwa wewe, adui yetu najifanya hapo na kichwa ngumu hivi, unaenda. And I have met woman of God in the house, I believe, I have no doubt, this Goliath must come down.
Amen.
And I believe he must be silenced by a young man that was just there as a shepherd.
Yeah.
Thank you so much, Mister, for that powerful statement.
Amen. Amen.
Number second, I want to see Agnes. Sasa tukuje kwa uimbaji sasa, ndio maana kwa hapa hasa. Kando na kulelewa kama mtoto wa pastor kwa uchungaji pale, wewe ulijuaje sasa mimi I am a worshipper, mimi I am a minister in the music industry hasa, to be specific?
Aha, mimi nilijua ya kwamba ni mwimbaji. Mimi nimeokoka nikiwa na miaka 9. Nikiwa binti mdogo sana. Na kwa sababu nilikuwa miaka 9, nikawa katika mikono ya walimu wa Sunday school ambao ni wazuri. Na wakatambua kile ambacho kiko ndani yangu. Na baada ya kutambua wakaanza kunisupport. Pale Sunday school napewa kuimba. Mimi naimba, nafurahia tu kule kuimba. Kumbe they were nurturing what God has placed in my heart.
Amen. Amen.
Na so katika ile kuimba nikiwa binti mdogo, the more ninakuwa, nakuwa ndani ya mazingira ya uimbaji. Na nilipokuwa binti mkubwa na mpaka sasa mahali nimefika, neema ya Mungu imenisaidia.
Amen. That's a great thing. Yeah, I want to thank God because of you. Somebody is asking me here kwamba kindly atueleze nyimbo zake hapo awali, hizo nyimbo kwa Kiswahili. Nyimbo ya kwanza ilikuwa inaitwaje? Achaziwi, inaitwa nini? Achaziwi, sijui achala, sijui alcha.
Sichaliva.
Sichaliva. Sichaliva. Kama sasa mshangae sichali wangu, sasa kumbe sichaliva ni Kilugha.
Aha. Sichaliva inamaanisha sintasahau.
Yes.
Sichaliva aba andu kunifunyire nikula. Sichaliva aba na kuneka nguma. Sintasahau baba, mahali umenitoa ni mbali. Sintasahau na kupa utukufu.
Sitasahau. Ulikonitoa ni mbali.
Ni mbali.
Sitasahau.
Sintasahau.
Hebu sema maneno kwa Kilugha pole pole.
Nakupa utukufu. Sichaliva.
Sichaliva.
Andu kunifunyire nikula.
Andu kunifunyire nikula.
Sichaliva.
Sichaliva.
Na kuneka nguma.
Na kuneka nguma.
Andu angi.
Andu angi.
Sichaliva.
Sichaliva. My friend, hapo nita crop vizuri, ni post kwa TikTok yangu, nimeongea leo lugha ya Kitaita.
Amen.
Ya pili ni aje? DJ anacheka naisha. Ya pili ni aje? Ya
Ya pili nasema, wubaha ni wako na nguma ni rako, aba kwa kala na kala. Yaani uwezo ni wako, ukuu ni wako na utukufu ni wako, Baba milele na milele. Yaani hakuna mtu mwingine anaweza kupewa utukufu isipokuwa ni Mungu. Na hiyo nimeimba kuhusu uumbaji wa Mungu na matendo yake.
We. I love it.
Amen.
Then what I think about your music is that umeimba in a very, uko na uniqueness of your Composition.
Aha.
And we were talking background kusema kwamba hizi nyimbo as much hata kama hujui lugha dhana kwamba nyingine na nyingine imeingiana. Nataka kujua siri ya utunzi wako ni upi? Do you go to the mountain? Do you look at the life how it is? Are you going through ama ni kila unapitia ndio inakupea inakusababisha wewe kuweza kutunga wimbo? What makes you now come up with a message in that form of a music?
Yeah, what makes me come up with a message ni kwa sababu Mungu hana mipaka ya kuzungumza na mimi. Kama ni kwa hali nzito, akiamua kunipatia kitu cha kuimba, atanipa.
Yes. Amen.
Na kama ni katika furaha, akinipa kitu cha kuimba, nitaimba. Na pia hata katika kuhubiri, naweza kuwa labda ninahubiri na nikapata message.
Yes. Ehe.
Kwa hivyo vile ambavyo Mungu ananizungumzia katika utunzi wangu wa nyimbo, ni yeye mwenyewe nimemruhusu asiwe na mipaka ya kuzungumza na mimi.
So nataka kuuliza swali moja, sister.
Yes.
I know you are umelelewa kwa huduma na hiyo ni vyema sana. Hata mimi pia nimelelewa hivyo, nashukuru Mungu kwa wazazi wangu, mfano wachungaji pale Siaya, that is both Bondo and Sigomere.
Amen.
Thank God for them for raising me up.
Yeah.
But again there are personal challenges ambazo nimezi encounter mimi kama Seth. Kuna yale ambayo umepita hasa naweza shana si kimuziki ama kihuduma hasa wewe ambao maana yenyewe karibu inaangushe chini, karibu nione hii huduma imenilemea vile. Is there a point you felt like, hey, enough is enough?
Yeah, there's a point of that. Nimekuwa nikipitia changamoto sana katika huduma yangu ya uimbaji, hasa kifedha. Unajua muimbaji kama unaimba na nyimbo zinakaa YouTube na hazina video, hiyo tayari inakupiga.
10 nil.
Hiyo tayari inakupiga. Na so safari yangu ya mziki nimeanza kuimba 2014 na kufika 2024 ni 10 years.
2014. 10 years Heaven Bound imemcelebrate 10 years of music ministry. That's a decade, my friend. Ngumu.
10 years bila video.
Yes.
Na Mungu ananipatia nyimbo naziweka tu pale.
But then mbona nyimbo zako ni 3 month, 4 month videos?
Yeah. Januari ndo nimerelease Abba Kusele na March nikarelease Sichaliva. Na saa hizi najua zingine ziko jikoni.
Si chaliva. Abakusele mtazikia, abakusele biko moto, my friend. Guy, abakusele hapo. Ya abakusele utatuambia maana yake, lakini abakusele inakaa tu abakuku, abakusele sele, inakaa tu majina mengine, inakaa tu hivi hivi, abakusele sele. Kwanza kunaangalia DJ. Anashangaa leo kunaendaje hapo katika studio. I just love this woman of God. You are a blessing.
Amen.
I love the way you do your music, with a lot of passion, humility, the love of God in you, the fear of God.
Amen. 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 Amen.
You have a woman, a mother figure.
Amen.
The song you do are all round. Najua kuna nyimbo zingine mtu anasikia iko na ujumbe, lakini kuhusu detailed ambayo mtu mdogo hawezi kusikiza.
Amen.
Lakini kwa song zako any person can listen to and borrow, pick something home.
Amen. I'm so much humbled.
So we really thank God for that. And I pray that by the grace of God, I know you are a minister, and may the Lord continue raising you higher and as you mentor even many people.
Amen. Amen. Amen.
So I thank God for that.
Aha.
Sasa wewe saizi umeshatoa nyimbo kama hazo. Hayo.
Yeah.
Nikiangalia Agnes leo naona mtumishi wa Mungu mkuu sana.
Amen.
And is there any role model that you looking up to?
Kwa utukufu wa Mungu.
Kuna anybody ambaye ni kama kielelezo kwako ambao unamtazamia, ambao is there any or are many or one you can tell us?
Yeah. Yeah. Mimi hupenda sana nyimbo za Wilberforce Musyoka. Napenda sana.
Kila mtu hapa ndani ya Bible
Na pia napenda nyimbo za Rosemary George. She's a very good friend of mine.
Okay. So Wilberforce Musyoka amekuwa ni mentor watu wengi sana. I've brought here people for the last almost a month. Kila mtu.
Na before nikuwe na Wilberforce Musyoka, nikiwa binti nikiendelea kukua, nilikuwa napenda nyimbo za Angela Chibalonza.
Yes. Allah, a woman of valor. That woman was a great lady.
Yeah.
And that's so great. We love her.
She was a mentor.
And in fact hata dress code yake inakaa kama Angela Chibalonza, kinjaro, kinakuja kuja ki style style na utukufu wa Mungu.
Amen. Utukufu kwa Mungu.
If you want to meet, have you ever met her daughter?
Utukufu kwa Mungu. I've never met her. But najua siku moja Mungu atanipatia neema.
Okay, tutaona. Hii ita connect. Unaona hapo hapa hii hapa hii hapa hii dhabahu ita connect na wengi katika you will be connected.
Amen kwa jina la Yesu. Amen. Amen.
With that one be assured. Na wale wengine kama Wilberforce is a friend, is a colleague, we love him and among other people that are a blessing to this nation.
Amen. Yeah. Amen.
So grace will take you far.
Amen kwa jina la Yesu.
Before you listen to the last song that you have for us, tell us where do we going to see you in some couples of months, years to come?
Yeah.
Kama kuna any upcoming event kuna mbele yako ama nini hasa uko nao mbele hapa?
Aha.
Tukoje nani miaka ijayo?
Yeah, miaka zijazo namwamini Mungu kwa mambo makubwa. Biblia inasema ya kwamba mwanzo unaweza kuwa mdogo, lakini mwisho ukaongezeka sana.
Yes. Amen.
So namwamini Mungu ya kwamba kuna zile nyimbo ambazo ziko pale YouTube ambazo bado sijazitolea video, na pia kuna zingine ambazo naendelea kuziandaa ziko studio ambazo sijaziweka kwa YouTube. So namtazamia Mungu wa haya mambo makubwa akaweze kunisaidia.
Amen.
Na anifungulie milango haswa ya kifedha. Anifungulie milango ya kifedha ili nikaweze kufanya hizi video na zifikie watu. Maana hizi ni jumbe za watu ambazo ziko chini. Kuna mtu pale ana ujumbe wake ambazo ziko chini.
I love that. Ni jumbe za watu ambazo ziko wapi?
Lakini hizi jumbe ili zifikie yule mtu, inahitaji Mungu afungue milango ya fedha.
Hiyo jumbe ianze kutambaa. Yes. Amen.
Ambapo ninamwamini Mungu kwa kiasi kikubwa sana.
Amen. Father Lord, we believe that you're going to provide.
Amen.
Kwa maana hatuwezi kubali mtu akae pale akingojea ujumbe wake na bado yuko wapi imelala.
Amen.
Nakwambia sitamani kuachilia, maana wewe upako ambao umebeba na hisi kitu ndani ya moyo, ndani ya roho.
Amen.
Kwa. Acha nisome ujumbe fulani hapa.
Amen.
Kuna Kana Chakeza, huyu dada anatoka sehemu za magharibi Bungoma.
Aha.
Anasema powerful woman of God.
Amen.
Huyu dada ambaye ni wa maombi sana.
I'm so much humbled.
This is one of my best fan. Alikuwa ananiambia anaingia saa ngapi?
Amen.
Anaingia saa, amekuja hapa sababu woman of God. Ana Naomi Mwaki anasema kwamba I'm watching from Nairobi, Tasia Embakasi.
Aha.
Na watu wanazidi kutuambia ujumbe sana hata kwa WhatsApp yangu wakisema kwamba anapendwa na watu wanasema wanapendwa na nyimbo zako ambazo zinawafikia mlangoni mwao.
Amen. Amen.
Na naamini kwamba you're gonna be a blessing.
Amen.
Na bado
Amen. Amen.
mimi nataka hata issue ataenda kufiwa na maombi. Sasa sina simtoi sahi hapa. Anafanya mambo yake moja.
Amen.
Turudi.
Amen.
Upako kama hizi kwa mimi sitaki niachilie. Najua sisi ndio tunaomba Mungu aweze kutenda mambo. So I want to do a song. Hiyo moja yake. Then when we come back atapeana nini yake ya mtandao. Kisha ile song ya kwanza alianza nayo tufunge nao. Nimeona pia ni sawa zote kwa jina la Yesu. Imbo na kudance hapa. So DJ be ready to dance. Twende.
Tuko live hadi kwa Agnes Murwa pale ndani, kila mahali tuko pale, tuko live pale kwa Coach Seth Mugisa fan page pale kwenye Heaven Bound TV as well. Thank you so much. I can see Leila Cynthia anasema hapa, keep up the good work, mom. Kuna Sinaida Mbusa anasema, may God bless you, mom. I'm watching from Buruburu. Joyous Mwakio anasema kwamba I'm blessed. Gertrude Shirley, God bless you, sister Pastor Agnes. Gertrude Shirley here watching from Dandora.
Amen.
It is a blessing, it's a blessing, it's a blessing.
Amen.
Thank you all those that have tuned in. We thank you and we bless God for you people. And God do you great in Jesus' name.
Amen.
Wow. Even about to finish up, then tuombee tukitoka mahala hapa sasa. Ningependa utuambie kanisa liko upande za wapi?
Aha, kanisa. Kwanza mume wangu ni Apostle David Murwa, The River of Life International Church pale Umoja 3 Baraka.
Apostle David Murwa. Ehe.
Hapo tu wakati unatoka na barabara hii ya Dandora, hapo Total, ukishukia hapo Total unapita na hiyo barabara ya Railways. Hapo mbele utaona Kinyago Secondary School.
Nilijua.
Hapo Kinyago Secondary School, hiyo gate imeangaliana na kanisa.
Amen.
Ndio hapo tunamwabudu Mungu na kumtumikia pamoja na mtumishi wa Mungu Apostle David Murwa na Pastor Anderson Kipto na Pastor Frederick Kiliungi.
Hey, that's great.
Hao ndio tunamtumikia nao Mungu pamoja.
That's so powerful. Ningependa kujua sasa kutoka kwako sasa wakati umefika that we want to know you. Can you have any piece of advice that you want maybe to share or jambo la kuambia watazamaji ama wafuasi wako ama wale ambao wameshushwa moyo pale, wamepitia yale magumu ama wako na huduma pia wanakuwa, how can you encourage them, maybe a word to them as both as a minister in the music and also as a pastor? Amen.
Nataka kuongea na mtu kuhusiana na kitabu cha Zaburi 125. Wamtumaniao Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika hata milele. Na kama vile milima inavyoizunguka Yerusalemu, ndivyo Mungu ametuzunguka sisi watu wake.
Amen.
Changamoto ni nyingi, vita ni vikali, mbele nyuma, upande na upande, lakini nataka nikwambia kwamba matumaini yako yaweke kwa Mungu. Usiweke matumaini yako kwa pesa, pesa huisha. Usiweke matumaini yako kwa watu, weka matumaini yako kwa Mungu aliyekuumba. Huyu Mungu ambaye analeta vipindi katika maisha yetu vya machozi na vya kucheka. Basi katika kipindi cha kulia mtumainie Mungu, na hata kipindi cha kucheka bado mtumainie Mungu.
Amen.
Weka maisha yako ndani ya Mungu. Na kama jinsi milima inavyozungukwa na Yerusalemu, ndivyo Mungu anatuzunguka katika vipindi vyote vya maisha ambavyo ameviruhusu ili tukaweze kuvipitia kwa ajili ya utukufu na heshima ya jina lake.
Hey! When a woman of God has spoken, final. Who am I to add or subtract? No way I can do that because I respect the anointing. Maybe tuma salamu, najua nyinyi hamna salamu kama watu wa kwetu huko Western, lakini unatuma tu salamu kwa wale nao wapenda nao wajua, pia ilikuwa vyema sana as we are now about to come to the end.
Ya, natuma salamu zangu za dhati kwa mume wangu ambaye ameniruhusu kufika hapa leo.
Amen.
Apostle David Murwa ako pale Taita Taveta County kwa ajili ya mkutano. Natuma salamu zangu kwa wazazi wangu ambao wamenizaa, Pastor Kesensia na Pastor Granton wakiwa pale Trolik Rabai. Natuma salamu zangu kwa Pastor Anderson Kipto na mke wake Esther Anderson. Natuma salamu zangu kwa Pastor Frederick Kiliungi na mke wake pia. Na pia natuma salamu kwa Shekinah Worshipers, The River of Life International Church, Umoja 3 Baraka. Na pia natuma salamu kwa watu wa media, Trolik Media Team. Na natuma salamu kwa wana wangu wote wa kiroho, wale ambaye ni wamama kanisani, wa baba kanisani, ushers wote na timu yote ya The River of Life, pamoja na wachungaji wanaofanya kazi na mtumishi wa Mungu, Pastor Babu, Pastor Mwang'ombe, Pastor Alfred Mwaka, Pastor Charles, Pastor Alice na wale wengine wote ambao sijawataja lakini nawapenda, pamoja na partners wote wa huduma wanaotusupport. Mungu wa mbinguni awabariki, na yeyote ambaye anayebarikiwa pia na kile ambacho nafanya, Mungu akubariki zaidi zaidi.
Hey!
Na pia nisisahau salamu zingine.
Ehe, bado ziko.
Kwa Bishop wangu ambaye amenimenta, Bishop Dr. Paul Mwaura na Reverend Martha Mwaura, pamoja na Reverend Peter Mwangi na Pastor Sarah Mbarikiwa. Wamekuwa baraka sana katika huduma yangu. Na pia Mungu akaweze kuwabariki. Na next week nitakuwa na conference ya wamama Pale Jomvu Pentecostal Worship Ministries. Nitakuwa pale kama mhubiri wa revival. Kwa hivyo nawalika nyote, barabara zote Jomvu.
Njovu tupane pale sisi wote kama kina mama, tuwe pale sisi wote kama kina mama, tusikose kupata. All of us as women will be there. Loaded. Wamama wenzangu, wamama wenzangu, msikose kuwa mara pale. Wababa, wababa, wamama. Ah, hii mkutano ni yetu na tutaki kuona wazee mara pale. Okay, thank you so much.
Amen.
Wow. Violet Kinya ambaye pia ni mwanadada, pia ni mama, anasema kwamba yeye ndio fan number 1 hapa Kiambu County na amesema amen, great inspiration and encouraging message, God bless you.
Amen.
Amebarikiwa na hilo juma ambalo umepeana sasa hivi.
Amen. Amen.
Imekuwa tu ndio amenitumia sasa kwamba niweze kuambia hivyo. Naam, wakati unafaa kumalizia na lakini huwezi kosa utupe pa kupatikana pale YouTube ajitaji.
Aha, pale YouTube najiita Agnes Murwa. TikTok pia najiita Agnes Murwa. Na Facebook pia najiita Agnes Murwa. Ukifika hapo kwa YouTube naomba usubscribe, ushare na pia uandike comment yako pale kama unabarikiwa. Na Mungu atakubariki zaidi na zaidi.
Wow, that is Agnes Murwa, all platform, TikTok, Facebook, YouTube, kama Agnes Murwa pale. Joy Mick Mbarikiwa sema kwamba you are watching. Thank you so much. I cannot read all the comments saizi, ziko mingi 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 na najua ninatiwa nguvu napoona mkisupport, lakini cha msingi mweze kusubscribe mara pale. I want just finish by telling you this ya kwamba kwa kila majira liko na sababu yake. God doesn't why he created a moment for sun and a moment for rainfall. And in all we thank God. It may not favor you during rainfall, don't favor during sunshine. Lakini to somebody it favor them. So our God, that reason to why he did so. That's why God kwa sababu gani aliumba mchana na usiku. Hata siku ya leo katika nyumba ambayo tumefunza na siku ya leo, God knows why he brought that diversity of languages. Kwa Taita in the house, najua wengi mnanipigia simu kama small, DJ Small alikuwa siku moja yule ni Mtaita. They'll be here. I know they were telling me, man of God, thank you for kutuwakilisha mahala pale vizuri sana. Na huyu mama, huyu dada, kama uko pale sehemu za moja three hapo Baraka, all those that I know them. Kindly, if you don't have a place to go and worship, I can tell you, I love the spirit in this woman. You can find yourself there.
Amen.
But within Githurai, where you can come to Pefa Church, it's just located next to Heaven Bound. But as Heaven Bound, hatuhubiri dini wala tuhubiri ukabila, tunahubiri Yesu aliye mbinguni. I want just to tell you this as I parting shot, that DJ kuna jambo ama uko sawa? As a parting shot before our mom pray for us, ni kwamba on Sunday we'll be at Kiambu for a worship Sunday. That is Kiambu Pefa Church. I'll be there with my team of Champions of Christ worshippers. I look forward to see you there in a big way. Itakuwa ni mkutano wa kipekee, imepangwa ikapangika. We'll be there in a live moment of worshiping the Lord, praising his holy name. Kama uko Kiambu, uko Ruiru, uko wapi, tafadhali tupatane pale from saa 3:30 hadi saa 7. Itakuwa ni wa week sasa ya kuimba na kumtukuza Mungu, na it will be a blessing a lot. Tupatane pale katika inbox zangu ama kwa my personal platform. I want to welcome a woman of God even to pray with us and bless this show and speak a word of prophecy upon the life of Heaven Bound and all our viewers in Jesus' name.
Amen. Nataka tu kuomba na mtu ambaye anasikia amekata tamaa na amevunjika moyo. Mimi pia kukaa miaka 10 na mpaka kufika mahali nimefika, nilifika kipindi cha kukata tamaa, lakini nilijitia nguvu katika Bwana kama Daudi. Nataka tuombe ili Mungu akaweze kukutia nguvu na afungue na apanue mipaka yako kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru. Wewe ni Mungu katika jina lako. Asante Bwana, majina yako ni makubwa, yamepita majina yote. Tunakuinua na tunakutukuza kwa sababu ya uaminifu wako. Asante kwa neema yako kila tuitwapo leo. Bwana Yesu, inatusaidia na kutupa nguvu. Asante Mungu, ninamuombea huyu anayetutazama. Ikiwa Bwana kuna chochote anachopitia katika maisha yake, anasikia kukata tamaa, anasikia kuvunjika moyo, Bwana Yesu naomba ukainue moyo wake, inua imani yake kainuke tena, na akaweze kuwa na sababu ya kucheka na kufurahia. Hata kama kuna vitu tunavitazamia katika maisha yetu hujavifanya, Pale tu kwa sababu tu ya uzima ambao umetupa asubuhi. Hiyo peke yake ni sababu ya kukushukuru. Asante Bwana, matumaini yetu yakajengwe ndani yako. Matumaini yetu yakawekwe ndani yako, ili Bwana tukaweze kuvishinda vita ambavyo vinaweza kuinuka mbele yetu na katika huduma zetu na katika maisha yetu. Ninatangaza uponyaji hata kwa huyu anayetuangalia, labda Bwana hasikii vizuri. Bwana naomba ukaweze kumponya na Bwana mwili wake ukawe sawa katika jina la Yesu. Asante kwa yule ambaye anatamani kukutumikia. Naomba ukauone moyo, ukalichungulie kama vile ulichungulia jeshi la Wamisri na ukapeana msaada. Bwana Yesu, naomba ukaweze kuchungulia moyo wa mtu ambaye anataka kukutumikia kama jinsi umenisaidia leo Bwana, na ukajipatie vyombo vya kutumika kwa utukufu na heshima ya jina lako. Pokea sifa na utukufu kwa sababu ya upendo wako ambaye ni mkuu. Naombea Bwana hata kwa sababu ya management yote ya PEFA. Naombea Bwana kila mmoja katika hii studio. Bwana ukawasaidia kama vile wamenikaribisha, wamekaribisha mgeni pasipo wao kujua wamekaribisha malaika. Bwana naomba chochote ambacho walikuwa wanaomba katika mioyo yao, Bwana Yesu naomba ukaweze kuwapatia na kuwatendea mema katika jina la Yesu. Asante Mungu, ninaacha baraka zako hapa, ninaacha neema yako hapa kwa wale wote ambao tumeungana na wao hapa kwa studio, ukawabariki na kuwainua zaidi kabisa. Bwana tunakushukuru kwa sababu ya wema wako. Asante kwa huyu anayetutazama, neema yako isipungue juu yake tangu sasa na hata milele. Amen. Shalom, shalom. Aliyenifanyia video zangu ni Truka Media, Martin Muindi.
Hey, Agnes Nyale anasema kwamba nice song. That we are leaving by saying ya kwamba Mungu awabariki. Nadi next weekend. I've been yours, Coach Seth M. Song ya kwanza yake ile.
Sichalipha aba, andu kunifunyire mikula. Sichalipha aba, na kuneka nguma. Sichalipha aba, andu kunifunyire mikula. Sichalipha aba, na kuneka nguma. Sichalipha aba, andu kunifunyire mikula. Sichalipha aba, na kuneka nguma.
Ukanibusiria, dimare burumwengu mlazi, uditesie, niseke chalipha. Na oho kukakia idime, kusaburie kaunga sena, ukutesie, kuseke chalipha. Waditanya na ndengwa rose, nandasanya ra burumwengu, oho kwa ichi, mazarose dibonyaga. Ogamanya magesho gedu gose, omanya sechi digendaga, apana sechi iyoreshaga.
Sichalipha aba, andu kunifunyire mikula. Sichalipha aba, na kuneka nguma. Sichalipha aba, andu kunifunyire mikula. Sichalipha aba, na kuneka nguma. Sichalipha aba, andu kunifunyire mikula. Sichalipha aba, na kuneka nguma.
Maisha gereko gendonyi, ela lindu mfondo wasea, abaditesie, nisekuliwe mkili. Ini samtamu nasea kubusirilo, na vose ndenyi ya bovi kuneke nguma. Nitesie niseliwe aba, mabonyo gako.